Umeshare na sisi experience nzuri sana. Baadhi yetu ambao hatukuwahi kukaa business class katika ya ndege tumepata angalau kuona kitanda cha pale kinafananaje, lakini ukifika watu wanakupokea hata kama ulikuwa umevaa shati basi watakwambia unataka kubaki na vest vile. Tuelezee experience kidogo kwa faida yangu Alwatan, kwa faida ya William Nelson Shemoka, kwa faida ya watu wa economy.
William, yes. William unajua ni brand ya economy kwenye ndege. Yaani kama eneo la economy lingehitaji balozi, basi balozi kwa William Shemoka. Kwa sababu ni mtu ambaye amemaster jinsi gani ya kulala kwenye kiti kidogo kwenye ndege. Ukiona mtu analala masaa 4 economy, huyo mtu anafaa kupata ubalozi.
Tuanzishe umoja wetu uitwe UWAKO, umoja wa watu wa economy.
Kwa sababu kakiti ni kadogo, hakana nafasi, na mtu analala 4 hours. Sheikh, huyo mtu ni balozi wa economy.
4 good hours.
4 good hours mtu analala, au masaa 7 mtu analala, anashtuka ndege ishafika. Economy.
Kiti kimejikuja hivi.
Sasa mtu anaamka kila mshipa una maumivu. Hapa shingo maumivu, mgongo maumivu, kiuno maumivu, miguu maumivu. Kila kitu kinauma. Hueleweki unywe panado ngapi ukae sawa. Economy hiyo. Yaani hujui panado ngapi zinakutosha. Sheikh,
Kuna balaa.
tutafute hela. Ndio kauli naweza kuisema, tafute hela. Economy hakumpendezi mtu. Ni vile tu hatuna namna. Kutana na dada yangu Zayana siku moja alinunua, unajua kuna vile kama vi nini vile vya shingoni, kama vimto unaviweka hapa vile shingoni vile ile.
Vile vimto vile. Ili usiumie ukilala.
Unaelewa vile?
Anavijua.
Ukifika pale airport pale sasa hivi kuna watu kwenye mabegi wanavifunga pembeni, wanapita na buruza hivi. Au kuna wengine wanavishika mkononi.
Sasa wale wa economy wale.
Mwanzoni mimi nilikuwa najiuliza, hawa kwa nini wanatembea? Yaani bali nikafikiri ni matajiri. Kumbe wale wamenunua zana ya kwenda kupambana na umaskini angani. Yaani kile kimto kile tafsiri yake ni zana maalum ya kupambana na umaskini unapokuwa angani. Sheikh, business class ukiingia unapewa mto.
Ula ukuta.
Tena mto wenye naitwaje lile?
Sufi.
Sasa sio vile kinacho nini kama kinajaladia ile naitwaje? Kuna shuka foronya.
Foronya kile.
Sio nyeusi kama wamelalia watu sasa unafichwa uchafu, nyeupe plain.
White foronya.
Manake ukishuka wewe inatupwa inatoa nyingine. Nyeupe. Alafu unapewa na kigodoro. Sio economy, ndege ikipiga wimbi na wewe kuna kigodoro. Alafu ile siti ile unailaza kama kitanda shekhe.
Okay.
Usingizi safi kabisa. Alafu huku business class difference nyingine huku. Huku unakula unachokitaka.
Okay.
Sio unakula unachokikuta.
Choo.
Unajua unakula kilichopo yani. Chicken au beef kamaliza.
Yaisha hiyo.
Yaani hamna namna ya kwenda hapo, sijui kuna samaki chicken au beef, kuku au nyama.
Hana option nyingine. Basi.
Ukiagiza nyama ni finyango 3.
Imeisha hiyo.
Ukiagiza chicken unapata hujui kama hii ni bawa, ni kidali, ni nini. Ni mnofu tu umewekwa pale juu. Lakini business class ndugu yangu unapewa menu. Wewe unaanza kupambana, nataka samaki, nataka nini, nataka nini, nataka nini, nataka nini, nataka nini. Wakati umeagiza unasubiri unaletewa bites. Yaani si umeagiza, wakati unasubiri inakuja pale juice na bites bites kidogo unakula. Alafu kingine cha mwisho cha kuwaambia watu, ukiona unapanda ndege na TV unayoiangalia inafanana na uso wako, yani wewe unajaa kwenye screen ya TV, ujue bado umaskini unakusumbua. Kwenye ndege kuna TV kubwa. TV kubwa zipo. 14 sio 10 na ngapi zipo.
Zipo.
Ile inchi 2 ile unaipambana kwenye economy ile. Mtu akiinamisha kiti na wewe unainama uone vizuri.
Unainama,
Unajua ilivyokuwa ile? Mtu anakaa kwenye kiti hivi, movie imekolea, unatoa macho, mtu kitu anainamisha hivi.
Unaijua hiyo. Anataka kulala hivi.
Kwa hiyo nao unalala nayo TV. Watani bwana.
Hiyo hiyo hiyo.
Ipo TV kubwa ambayo mtu huumii macho, unaona kabisa vitu vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nime experience safari nzuri, lakini pia tumefika kwetu, tumelala hotel. Tumelala hotel ya Four Seasons, hoteli mpya ina miezi 3. 5 stars hotel.
Okay.
Iko pale Morocco, Rabat hiyo. Sasa tumeshuka Casablanca, Casablanca tukaenda mpaka Rabat. Kwa hiyo tumeenjoy sana pale. Nimelala mimi, floor yangu ilikuwa niko mimi, yuko Patrice Motsepe, floor moja, rais wa CAF. Yaani tukitoka kwenye zile balcony zile.
Naenda kunywa chai pale.
Balcony asubuhi zile kuangalia view ya bahari, namuona Motsepe naye atoka jirani yangu pale. Naja kuangalia kidogo kutoka na taulo kidogo, amepiga mtaulo. Sasa Motsepe huyu nani huyu dogo, huyu nani huyu? Mbona kama kaenda yani kapambana katokeza kwa jirani yangu? Ndio mimi mwenyekiti wa wasemaji nipo hapa.
Upo hapo.
Nimetokeza mbele hapa nipo hapa.
Akasema sasa. Nimeona ndugu yangu Hashim Ibwe kaandika bwana ALLY Kamwe hajaingia ndani kwenye tuzo na nini.
Hawajaingia bwana.
Ndo black hat kaka hizo.
BH.
BH. Alafu Hashim Ibwe tena kuna mtu mmoja comment yake akajibu chini. Mimi nishawahi kwenda VVIP ya Real Betis. Real Betis ndugu yako eh.
Ndo nini?
Yaani kabisa eti unajua mtu kama Hashim Ibwe unaweza kufikiri harefuki kwa sababu ya maumbile. Kumbe ni karoho.
Roho.
Ana roho ya ufupi, yani karoho kabla katika ile roho mbaya inamdidimiza.
BH.
Baada ya kwenda juu Hashimu anashuka tu. Kumbe ni karoho kwenye karoho keusi kanachomnyima kimo. Hivi kweli mtu atoke huku akalipiwe safari yote mahela yote hayo eti asiingie jamani, kweli ina make sense? Na ndio maana mimi kutaka kuwaonyesha kwamba mimi nina video kibao za ndani, kibao tu mle ndani, lakini sikupost chochote. Haya, mtu mmoja akasema kikadi fulani ipo ndani.
Uliposti kikadi sijui tu kile basi.
Niliingia pia live. Niliingia live nika watu mazingira, ilikuwa show, watu walikuwa wanatumia message sana. Show inaanza saa ngapi? Saa ngapi show inaanza? Nikabidi niingie live, naomba watu kwamba kuna countdown iko pale mbele pa kwenye screen. Angalieni. Mimi nilikuwa nimekaa hapa, hapa amekaa Julio, kocha Julio, hapa amekaa Madam Jessica kutoka Kaizer Chiefs, hapa amekaa Rodney kutoka nafikiri ni Benin, kitu kama hicho. Ile nini yetu, ile Roma tulikaa kwenye ile row ya ACA. Tulikuwa tumekaa. Na hiyo ACA maana yake ni mbele kabisa pale.
Watu wa ACA sasa hao.
Kama Julio njoo kae hapo, nikaa naye kocha Julio hapo. Tunapiga story, tunaangalia draw na kila kitu. Kwa hiyo sikutaka kubishana na mtu kama Hashim Ibwe na huyu mtu mdogo. Yaani hapa anaonyesha kwamba ameshindwa. Kuna wenzake wameweza kuvumilia maumivu akapita nayo. Lakini yeye kashindwa, mtoto wa mdogo wangu. Kabidi atoe maumivu yake na chuki yake. Nikamsikiliza nikasema mwache Hashim naye.
Sasa kuna clip moja inaonyesha unapokelewa, mapokezi yale, wanacheza mpaka ngoma. Na hapa pia nataka utushare experience wa CAF walivyoona safari yako kutokea makao makuu ya Yanga Jangwani mpaka airport na escort, mambo yalikuwa mazuri pale, walikuwa wakizungumza nini?
Kwanza CAF hujua wananifahamu. Ile idara ya habari ya CAF ina sasa unapostiwa mvunja kuni kule.
Na wamekuposti kwenye page yao.
Wananifahamu vizuri sana kwa sababu mara nyingi tunavyoshiriki kwenye hizi Zoom meeting za CAF huwa wanaingia pale, waniona kina Lax wao pale, bosi wetu wa CAF. Kwa hiyo hata nilipofika waliniona, tunataka kukutana nao nafikiri kwenye kikao cha kamati ya utendaji ya CAF. Nilienda pale kilivyoisha, kutana nao tukapiga story mbili tatu na nini. Wenyewe wakawa wananiuliza bwana, idara yako inafanya vizuri. Nikamwambia na nyinyi mnafanya vizuri, sisi pia tunajifunza kwenu. Nikaangalia sheikh wa CAF ana vifaa, ile media akawa wako wengi kwanza. Alafu wana vifaa kweli kweli. Sio hii kamera William Shemoka hapa ikipata moto anawasha feni kusogeza kamera karibu. Sheikh, CAF wana vifaa. Kamera yao moja wanaoitumia kwa ajili ya video moja. Ni zile unaona zile kamera wanatumia Azam zile. Zungumza milioni 35 she, 40. Ndio kamera yao CAF wanatumia digital. Wako mbali. Kwa hiyo nikapiga nao story pale na nini na nini. Kwa hiyo ni watu ambao wananifahamu. Sio kwamba nataka nijitambulishe. Mimi tayari nishavuka level za kujiintroduce huko mbele. Tayari nishakuwa mtu mkubwa, CAF wanifahamu. Kwa hiyo tukapiga story. Kwa hiyo nilivyokuwa naingia pale, walikuwa wanajua kwamba mheshimiwa anaingia. Na wanajua kwamba wakiniangalia zile post zote Sheikh. Sio kama najisifia, ndio ukweli.
Wewe ndo msemaji wa kwanza.
Post zote walizopost CAF siku ile, post yao ndio ilikuwa ina engagement kubwa. Hai, watu wameshare sana, watu wamecomment sana, wame save ile video, wame downloads. Wanajua kwamba kwa huyu mtu kuna mileage na wameipata, kuna kitu. Sasa mwenyekiti wa wasemaji niko pale nchi nzima ananiangalia na nini. Kwa maana kuna mileage hapa.
Nilikuwa nataka niwekee doti kwamba msemaji wa kwanza CAF wanaposti wachezaji, magoli, shughuli zao, Motsepe, maraisi.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Lakini kwa wasemaji bila shaka barani Afrika
Bara Afrika, hii sio Tanzania, hii sio Tanzania, hii barani Afrika.
kwa wasemaji.
Barani Afrika. Na sio tu kualikwa tu pale. Msemaji kualikwa kwenye ile draw ni peke yangu shehe. Hakuna msemaji pale wa Al Ahly wala sijua. Shida wa Tanzania hawaamini kwamba sisi tushakuwa wakubwa, tumeshawapita mpaka hao. Yaani hao wasemaji, kwa mfano mimi nikutana na msemaji wa, kwa sababu pale Federation pale, si nikwambia ni mmiliki wa Berkane. Nimekutana na msemaji wa Berkane. Ngoja nikuonyeshe. Nikaa nipo naye pale, shekhe. Akawa ananieleza namna gani anafuatilia peji yetu ya Yanga.
Okay.
Yes, ananieleza namna gani anafuatilia peji yetu ya Yanga. Yeye yuko Berkane. Kabisa amenieleza. Huyu hapa shekhe.
Unaona? Hapa tulienda kwenye kusaini hapa. Ile. Hapa sio kaona vipi na vipi huyu hapa. Video yetu hii hapa. Na video tulirekodi kidogo hapa. Shekhe tu hapa. Ilikuwa ni kwenye shughuli ya kusaini hapa mkataba wa ACA na serikali ya Morocco. Kwa Berkane wakawa wamekuja.
Okay.
Yule tena ananiambia tena geuza nionyeshe yule.
Wewe anataka kuona tena.
Angalia wewe bwana. Binadamu yule hapa.
Walimwengu sasa.
Ulimwengu sijui akaanza maneno hapa nini tena unajua. Sasa huyu kwenye video ile ukimwona hapa huyu. Unamjua nani?
Maana nilimuona sana. Nilimuona sana.
Mwenyekiti wa kina Max huyo Manyema. Asi nilisikia sikia Bongo kuna vitesi vimeanza sijui Max nini. Sikia.
Max kasaini wapi sije?
Wameniambia tu niwe na kifua. Friji ligandishe.
Okay.
Kima mazuri anakuja.
Mambo mazuri yanakuja.
Mazuri anakuja.
Bwana mwenyekiti, mimi nikushukuru sana na bila shaka experience bado zitaendelea.
Shukrani sana.
Umetuelezea kwa uchache.
Posti hii ya kualikwa. Wasije wakajizima data, posti vizuri hiyo.
Nitapost.
Mwenyekiti yupo tayari kwa mjadala.
Kila la kheri. Kila la kheri.